Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Ukitaja matukio ambayo yametrendi sana last wiki hata wiki kadhaa zilizopita ni tukio la harusi au shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa mpaka kufika kileleni kwa harusi ya Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo. Sasa katika shughuli hizo bwana zilizopita, maana ilikuwa ni mlolongo fulani hivi mrefu sana. Kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafuatiliwa sana ni swala zima la muonekano. As you know, Jacqueline Wolper ni superstar, lakini pia amekuwa akijihusisha na mambo ya mitindo. Hivyo naamini ilikuwa shughuli kubwa sana kwenye kuchagua nani ambaye atampendezesha katika matukio yake hayo ya kumbukumbu. Na alifanikiwa hilo, akampata dada anaitwa Liz Payless. Yeye ndo alishughulika na kila kitu kuhakikisha kwamba Wolper anapendeza kuanzia mwanzo wa shughuli yake mpaka mwisho. So tunazungumza naye hapa tupate na sisi experience, hatujaoa bado. Heshima yako dada.
Salama, marahaba.
Hongera sana.
Asante.
Jiji limekuwa la kwako hili.
Limekuwa langu tena. Oh, thank you, thank you.
Limekuwa lako. Ulikuwa na mzigo mkubwa sana naweza nikasema, kwa sababu Wolper amekuwa ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya mitindo. Yes, na imefika sehemu ambayo anaenda kuweka kumbukumbu yake kwenye maisha yake. Kitu ambacho huwa akijirudirudie. Watu wa Kristo huwa iko hivyo.
Yeah. Yeah.
Ukapewa jukumu la kumvalisha yeye kuanzia mwanzo, send off na vitu vyote. Nataka nifahamu changamoto, mchakato ulikuwaje mpaka kufika kwako, na hilo deal ulivyopata lilikupressurize vipi wewe?
Sio rahisi sana kumvalisha mtu ambaye anajua, kwa sababu Wolper ni stylist, kwa hiyo yeye mwenyewe anajua, alafu anajua sana anachokitaka ni nini, na ni mtu ambaye alikuwa ana dream yake kubwa ya kufanya siku yake iwe kubwa. Kwa hiyo nikisema dili nilipataje, dili linifuata kwa sababu Wolper kama ambavyo ameshaeleza yeye mwenyewe ni kwamba alikuja dukani, sikuwepo, alikuta wasaidizi wangu na alipokutana nao akawaambia kwamba nataka kuonana na Liz kwa sababu nataka anivalishe. Mabinti ambao wanasimamia hapa, mabinti zangu, wakanipigia simu, nikaja, basi tukaongea, na tulivyoongea alinionyesha choices nyingi sana na zilikuwa ni nyingi sana. Nikamwambia okay, choices zote tunaweza, kwa sababu ukweli sisi Liz Payless hakuna kitu ambacho tunashindwa kudeliver kwa mteja. Kwa hiyo nilichomwambia tu kwamba tunaweza kufanya hii kazi, tunaweza kufanya kwa ubora zaidi ya hiki ambacho unakitaka. Kwa hiyo yeye kwanza, Jackie alituamini kwanza, kwa sababu mpaka kuchukua hatua kuja hapa kwetu alikuwa tayari kishatuamini hata kabla hajaja. Na alipokuja kwa kweli haikuwa rahisi, tulimvalisha yeye na watu wengi sana ambao walikuwa ni timu yake. Lakini tunamshukuru Mungu tuliweza kumanage, tukamvalisha kwa wakati, hatukumdisappoint na tukafanya kazi nzuri sana ambayo aliipenda na ame appreciate.
Kulikuwa kuna pressure yoyote?
Pressure ni lazima. Pressure ni lazima kwa sababu Jackie ni star mkubwa sana, ana expectations zake, kuna vitu ambavyo alikuwa anavitaka vitokee. Kwa hiyo anavyokupa umtengenezee nguo ya aina fulani ya ndoto yake, anatamani itoke kama ilivyokuwa ama zaidi ya alichokupa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi ya kile alichokitegemea.
Okay. Najua umeshapokea oda za kuvalisha watu wengi sana kwenye shughuli zao, pengine ni viongozi wakubwa au matajiri wakubwa sana. Oda ya Wolper inaonekana ilikuwa complicated sana kiasi cha kwamba ukasema no, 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 no. Lazima nitoke niende nje ya nchi nikatafute, hii ni special order, nikiangalia humu ndani kwenye playlist yangu sioni kabisa kama hivi vitu vinaweza kumfaa huyu mwanadada.
Labda niseme hivi, sio oda ya Wolper. Sisi mara zote, si tunafanya vitu vya aina mbili. Tunauza nguo ambazo ni ready made na tunatoa nje ya nchi, tunatoa Uturuki, tunatoa UK, nyingine tunatoa Dubai, nguo zetu za harusi. Lakini pia materials zetu zote za kushona nguo tunachukua Uturuki, tunachukua Dubai, lakini pia tunachukua South Korea. Kwa hiyo nguo zetu zote ndivyo tunavyofanya, sio kwa Wolper tu, kwa wateja wetu wote. Kwa hiyo hiyo ndio style yetu.
Kuchukua material nje ya nchi kwa ajili ya kuja kufanya hivyo. Kwa mimi kwenda kuchukua material nje ya nchi ni sawa ambavyo tunavyofanya kwa wateja wengine, kwa sababu sisi huwa tunalenga kutoa huduma nzuri kwa mteja, hata kama tutapata kidogo, lakini mteja apate zaidi ya kile anachokitegemea. Kwa hiyo complication ya Wolper ni kwamba tulikuwa tunatamani kama mfano nguo yake ya harusi ya ndoto yake iwe ni material ambayo haijaonekana kuvaliwa, yaani mtu hawezi kuilinganisha kwamba amewahi kuiona somewhere hapa Tanzania, kitu ambacho tuliweza kufanikiwa na tulikifanya vizuri, lakini pia na staili ambayo haijaonekana kwenye mitandao, haijaonekana kuvaliwa, pia tulijaribu kufanya hivyo tukishirikiana na yeye na tuliweza kufanikiwa.
Ile muonekano wa ile vazi lake ni kwamba mulikaa chini, mulitafuta sample, mkadesign kitu kipya nyinyi wenyewe, au tayari alishakuja na picha yake kwamba nahitaji kitu hiki, wewe ndio ukaingia sasa chimbo kutafuta?
Kama ambavyo nilivyosema toka awali, Wolper ni mtu ambaye kwanza anajua kuvaa na ni mmoja wa wateja ambaye alikuja akiwa anajua anataka kitu gani. Lakini kwa maana ya nguo yake ya harusi tulishirikiana mimi, tukashirikiana yeye, lakini pia nikashirikiana na watu ambao huwa nafanya nao kazi ambao wako nje ya Tanzania, kwa sababu huwa mimi mara zote ukiangalia nguo zetu za Liz Payless za harusi zina utofauti sana. Sio nguo ambazo ni common utazikuta kila mahali, kwa sababu mimi huwa ninakuwa na mawazo yangu ambayo nasema nakuwa nawapa wale designers kwamba nafikiri nataka nguo ikae hivi, na wao madesigner pia wananiambia okay, tuongeze hiki tuweke hiki. Kwa hiyo tulishirikiana, tulikuwa tuna wazo lakini pia tukasaidiana kuliboresha pamoja na madesigners wengine.
Najua ukiangalia katika watu ambao umewapatia huduma kwenye historia yako ya biashara hii, najua Wolper anaweza kuwa kati ya watu ambao wametumia pesa nyingi sana katika harusi yake hii kwenye mavazi. Ni kweli?
Sure, kweli ametumia pesa nyingi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuvaa yeye peke yake. Kwa mfano kama bridal shower tulimvalisha yeye, lakini tulivalisha pia watu 10 na wote tuliwavalisha kwa gharama zake. Lakini kwenye send off alikuwa na nguo 3, kwenye harusi alikuwa na nguo 3. Bado kulikuwa kuna nguo ya kupokea gauni la harusi, kwa kuna gauni la harusi. Kwa hiyo alikuwa na series ya nguo nyingi, na nguo zote alikuwa hataki kucompromise. Kila nguo alikuwa anataka iwe nguo nzuri. Kwa hiyo it was a bit expensive. Aligharamia.
Naiona nyumba fulani hivi kisasa kabisa imesimama.
Yeah. Of course yes, alijipanga vizuri sana na ilitusaidia pia sisi, na ilikuwa ni rahisi kwamba kila alichokitaka alikipata kwa wakati, kwa sababu tulikuwa tunajadiliana naye, tunamuonyesha hizi ndio prices ambazo unatakiwa ulipe, na kwa kweli alikuwa anatulipa bila kusumbua, na hatukutegemea kama angerespond vizuri namna hiyo, na imekuwa pia ni baraka kwetu, tumejisikia vizuri.
Huwezi kututajia figa?
Nadhani yeye ndio yupo kwenye position zaidi ya kutaja ya, lakini sio hela ndogo.
Okay. Kumhudumia mtu hapa ofisini kwenu katika historia yako ushawahi kutumia kiasi, yani mtu ashawahi kupata huduma, hatuhitaji kumjua mtu ni nani. Kama shilingi ngapi ilipotea kwenye kumvalisha mtu mpaka mkasema da, this is so costful?
Ya, tumewahi kumvalisha mteja wetu mmoja, sio mmoja, tumewahi kumvalisha mteja wa Mwanza na mteja wa Arusha, ambaye huyo mteja tulimvalisha yeye nguo zake za kuanzia kitchen part, send off, harusi, inner parts, na alikuwa amechukua nguo tatu tatu, tukamvalisha mwanaume na mates walikuwa 20 wa kiume, 20 wa kike, tukavalisha wazazi wote, tukavalisha matron na best man. Kwa kweli ilikuwa ni zaidi, yani tuliwavalisha kwa thamani zaidi ya milioni 100.
Milioni 100 kwenye mavazi. I say.
Tulivalisha watu wengi sana, tulivalisha watu wengi sana. Yaani ndio watu ambao tuliwahi kuvalisha wengi sana. Mteja wa Arusha na mteja wa Mwanza tuliwahi kuwavalisha watu wengi sana. Yaani familia nzima, upande wa mwanaume, upande wa mwanamke, watoto, wale wasimamizi, wavulana. Yaani ilikuwa ni sherehe kubwa sana.
Lakini wale watu muhimu walikuwa wanavaa nguo mbili mbili mpaka nguo tatu.
Hapo kwa Wolper umesema huwezi kututajia figure, lakini kwa estimation hivi mtu akitaka kuonekana kama Wolper ajiandae kama kuanzia na kiasi gani kupata muonekano kama wa Wolper vile akadamshi?
Kwa mtu anaweza kaonekana kama Wolper lakini kwa bei affordable kidogo.
Kama kuanzia shilingi ngapi?
Kwa mfano Wolper ya kwake imekuwa gharama kubwa zaidi kwa sababu Wolper amenunua nguo zake na zile nguo ni za kwake. Lakini pia sisi LIZZY Payless tuna room pia ya kumkodisha mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akataka nguo nzuri sana ya ndoto yake, badala ya kumuuzia tukamkodisha akavaa akarudisha. Kwa hiyo inakuwa imepunguza cost kwa kiasi fulani. Lakini kwa Wolper yeye amenunua ni zaidi ya milioni 50.
Sawa, kama Wolper sasa pale gharama. Oh. Hivi naja nianze kufuatilia Wolper kapitisha kweli michango? Maana kama ni michango unaweza ukahisi kwamba imeshapitiliza, lakini bajeti yake ilijipanga vizuri sana.
Alijipanga vizuri sana kwa sababu kuna matrons wake pia walivaa, kuna wengi waliovalisha, kuna maids walivaa, kuna kupokea nguo, kuna watu zaidi ya 10 walivaa. Kwa hiyo walikuwa ni wengi sana. Madada wa bwana harusi walivalishwa, kwa amevalisha watu wengi sana. Mbali na yeye tu kuvaa ile mionekano yake ambayo ni nguo 8, lakini pia bado aliweza kuvalisha maids, akavalisha waliokuwa wanakuja kupokea magauni. Kuna watu wengi walikuwa wamevalishwa kwenye huu mlolongo.
Inaonekana simu zimeita sana baada ya kumaliza hii tukio la Wolper sasa.
Nadhani hata kabla ya tukio la Wolper, tunaaminika kwa kutoa bidhaa nzuri.
Sawa, lakini kuna ile influence inaongezeka kwa maana inaweza kuwa wateja kubwa.
Yes, of course kuna siwezi kukataa kwamba Wolper ana fan base kubwa sana, ana watu wake wengi sana ambao pia baada ya kumvalisha pia wametamani kuvaa kama ambavyo alivyovaa Wolper. Lakini even before that tayari kwa tuna watu ambao wanatuamini sana.
Okay.
Soko la Tanzania tunalishukuru sana kwamba wametupokea vizuri.
Haujawaza sasa kumchukua Wolper akawa hata ambassador pale? Tunafahamu siku ya ufunguzi wa duka hili bana, Irene Uwoya ndio alitangazwa kama balozi, right? Haufikiri sasa kuona sababu Wolper nisaidie kwenye hili, maana da kiuhalisia ulichonifanyia ni kitu kikubwa sana.
Unapotaka kuwa na balozi, nadhani unakuwa una target.
Yes.
Huwezi ukasema tu nataka kumweka balozi, mimi nataka kumweka balozi. Kwanza ni mshukuru sana Irene Uwoya, ametufanyia kazi nzuri sana. Ni mtu mzuri sana. She's such a wonderful soul na amefanya kazi nzuri sana ambao mpaka sasa hivi bado kazi yake nzuri inaendelea. Kwa hiyo tutafikia wakati tukitaka kuweka tena balozi tutaangalia, kwa sababu Wolper alifanya kazi nzuri. I mean Uwoya mkataba wake ukaisha, kwa hiyo na tuko naye kwenye good terms. Kwa hiyo tutaamua muda utakapofika, lakini for the time being bado hatujawaza kwa sababu bado biashara haijahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kufanya hivyo.
Okay. Wengine wanapata stress, wafanya biashara wengi ukizungumza nao inakuwa changamoto kidogo kudili na wasanii, ile kucommit zile goals zao, huwa wengi wanalalamika. Nimeshafanya mahojiano na wafanya biashara wengi, anakuambia nafanya kazi na msanii, mnakubaliana kiasi fulani unamlipa, likija kwenye swala la utendaji kazi kidogo inakuwa ni changamoto. Ushawahi kuface changamoto yoyote kwenye kufanya kazi na celebrities?
Watu wanaweza wakalalamika kufanya kazi na wasanii kwamba imekuwa ni changamoto, lakini inategemea tangu mwanzo terms zilikuwa namna gani. Mimi huwa nakuwaga na clear terms kuanzia mwanzo, na huwa tunaandikiana na naandikiana na wasanii toka mwanzo, lakini namshukuru Mungu kwa bahati nzuri sijawahi kupata changamoto.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Pengine mtu akihitaji huduma anaweza kaogopa akasema, jamani mimi kweli nitafanyaje, mimi natamani kuvaa kama hivi. Hebu watoe hofu kidogo watazamaji wa Rick Media kwamba inawezekana ukavalishwa na LIZZY Payless kwa gharama nafuu kabisa, na unaweza ukakodi na vingine vyote, information zote ambazo ungependa wateja wako watarajiwa waweze kuzipata kutoka kwako.
Yeah, kwanza kabisa watu wakipita nje wakiona duka, unachokisema ni kweli, na tumepata pia hizo comment kutoka kwa baadhi ya watu ambao wameingia dukani. Mtu anakuambia nikipita nje nikiona duka lilivyo zuri nahisi mko very expensive. We are not that expensive. Tunafanya biashara hii kama huduma na tunafanya kwa bei ambazo ni very reasonable.
Na tumetengeneza duka letu hivi kuwa la kisasa kwa sababu tunasafiri sana kwenda nje na tunaona jinsi ambavyo wenzetu maduka yao wameyatengeneza vizuri sana. That's why tukalitengeneza hivi. Lakini kwa maana ya bei, kwanza tumeweka aina mbili. Kuna mtu ambaye anataka kununua nguo ya ndoto yake, lakini akashindwa kuinunua, bado anaweza kuikodisha kwa bei ambayo ni sawa na robo ya kununua ile nguo. Kwa hiyo at least umeshindwa kununua nguo labda kwa shilingi milioni 2, lakini unaweza ukaipata ile nguo kwa shilingi 700,000, 600,000, 800,000. Kwa hiyo unaweza ukaipata kwa bei ambayo ni reasonable zaidi na bado ndoto yako ikawa imetimia. Kwa hiyo mtu asiwe na hofu kwamba nimekushindwa kununua nguo LIZZY Payless, sio lazima ukanunua, unaweza pia ukakodishwa na tukakukodisha nguo nzuri mpya na ukatimiza ndoto yako.
Nashukuru sana dada.
Asanteni sana na karibuni tena.